Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupitia kwa rais wake, rais wa TFF Wallace Karia, wameweza kutangaza rasmi kabisa hii siku ya leo kuweza kufungua rasmi dirisha la usajili la msimu huu unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024 na kuweza kufungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa saba, ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Lakini rasmi kabisa wananchi Yanga hawapo nyuma, wameweza kufanya jambo zito ambalo hakika kila mmoja anakwenda kushangaa kwa kile ambacho wananchi Yanga wameweza kukamilisha hii siku ya leo. Tunaambiwa ya kwamba wananchi Yanga wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji ambaye ameweza kuachwa huru na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Gerard Jonas Mkude ambaye ameweza kuachwa na wananchi na wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuibukia mitaa ya Jangwani. Inaelezwa kwamba Jonas Gerard Mkude ameweza kusaini kandarasi ya miaka 3 kuweza kuwatumikia miamba ya soka ya nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria mara 29 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi Mkude atakuwa ni mmoja ya wachezaji ambao wataweza kuhudumu kwenye kikosi hicho msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba Mkude ameweza kuchagua timu sahihi ambayo ataweza kutimiza pia ndoto zake. Tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga msimu huu wameweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, moja ya hatua kubwa sana ambayo imeweza kupigwa na kikosi cha wananchi Yanga. Lakini raundi hii tunaambiwa ya kwamba usajili ambao utafanywa na wananchi Yanga utakuwa ni usajili wa moto kweli kweli, ni usajili ambao haushikiki. Hakika Yanga chini ya GSM na Rais Engineer Hersi Said wanakwenda kufanya mambo makubwa kweli kweli kuhakikisha basi watu wanaenjoy soka kutoka pande zote za Tanzania. Baada ya usajili wa Mkude, unadhani nani ambaye anakwenda kufata kwenye kikosi cha wananchi Yanga? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku masaa 24.